Ya, bwana, mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel ya Kimtino na Diva? Na kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea channel hii, basi nakusihi uweze kusubscribe kwa sababu channel hii ina madini mengi sana ya kujifunza vitu mbalimbali. Na katika video hii nataka ni kujulishe ni application gani au program gani ni nzuri kwa kustream live YouTube kwa kutumia kompyuta ambayo haina uwezo mkubwa sana. Umeona? Kwa kawaida programu ambayo inatumiwa na watu wengi ni OBS Studio. Programu hii watu wengi wanaitumia sana OBS Studio. OBS Studio watu wengi wanaipenda sana kuitumia kwa sababu hii ni programu ambayo ina vitu vingi sana ambavyo unaweza kuvitumia katika kustream video zako YouTube. Kwa wale ambao wanafanya media personality, kustream matukio, mechi za mpira, wanaitumia application hii ya OBS Studio. Lakini kitu ambacho watu wengi hawakifahamu kuhusu programu hii ni kwamba programu hii inahitaji kompyuta ambayo ina uwezo mkubwa. Umeona, kama kompyuta yako ina uwezo mdogo, yani I mean upande wa processor, RAM pamoja na graphics card, hautaweza kuitumia programu hii vizuri. Hivyo basi, badala ya kutumia programu hii ya OBS Studio, leo nataka nikutajie program nyingine ambayo utaweza kuitumia katika kustream YouTube bila kutumia kompyuta ambayo ina uwezo mkubwa. Yaani kompyuta ya kawaida tu unaweza kuitumia kustream YouTube. Na programu hiyo sio nyingine, ni programu ambayo mimi mwenyewe binafsi naitumia, ni programu ambayo inakwenda kwa jina la Streamlab. Inapatikana katika website, uko website mbalimbali huko Google, ukiingia katika website yao ya Streamlab utaipata. Hii ndio programu ambayo mimi naitumia ku stream live. Nitaifungua hapa uweze kuitazama na uone jinsi gani ambavyo unaweza kufanya. Baada ya kuifungua programu hiyo, nitasubiri kidogo ifunguke. Kama nilivyokuambia hapo awali, kompyuta yangu mimi haina uwezo mkubwa sana. Umeona? Hii ndio programu ambayo mimi naitumia, inaitwa OBS Studio. No, ni Streamlab. Ni Streamlab. Kwa hiyo sasa hii ndio programu ambayo mimi naitumia, na kama unavyoona muda mchache uliopita nilikuwa na stream match live YouTube kwa kutumia programu hii. Programu hii ni nyepesi sana. Unachotakiwa kukifanya kama unahitaji kuitumia, kama ndo mara yako ya kwanza umeinstall programu hiyo katika kompyuta na umeifungua. Umeona? Ikishafunguka, kitu cha kwanza unachotakiwa kukifanya, unabonyeza, unakuja hapa kwenye scene, utabonyeza jumlisha, utahadi new scene. Umeona? Itaonekana kitu kama hichi. Huu ndio ukurasa wako ambao wewe utaweka hizo video zako pamoja na document ambazo unataka uzistream live. Kisha utarudi kwenye source. Umeona? Utabonyeza hadi, kisha utachagua faili, zinaweza zikawa picha, video ambazo unataka ustream YouTube. Kwa hiyo mimi nitachagua, nitaenda kwenye media, nitakuja kwenye hard source. Kisha hapa nita add new instead, kisha nitaingiza source ambayo mimi nahitaji kuiweka. Kwa hiyo nitaenda kwenye browse, nitachagua video ambazo mimi nataka kuzi stream. Kwa hiyo let's say nataka ni stream kitu gani? Let's say nataka ni stream movie. Unaona? Nitachagua movie hii labda, nitaiopen. Kisha hapa nita close. Kisha close, movie yangu itaanza kuplay hapa kama hivi. Kisha hapa nitaisize ili iweze kuonekana vizuri katika YouTube. Kwa hiyo nitaisize kama hivi. Baada ya hapo, kitu ambacho natakiwa kukifanya ni kubonyeza go live, na muda huo huo video yako itaanza kustream live katika YouTube channel yako. Ya, iko hivyo. Kwa hiyo programu hii kama nilivyokuambia haihitaji kompyuta ambayo ina uwezo mkubwa sana. Kompyuta yoyote unaweza kuitumia ikiwa na vigezo vya kawaida, tunaweza kustream live YouTube kwa kutumia programu hii ya Streamlab Desktop. Ya, bwana, mimi na sign out.
Na kusi uweze kusubscribe hapo chini, lakini vile vile unaweza kunicheki kupitia Instagram yangu, natumia homeboyofficial_, na kuwa unatisha sana. Kwa sasa mimi na sign out, tukutane wakati mwingine tena.